Babe, siwezi nyamaza babe. Babe, siwezi nyamaza. Unanicheat juu ya nini babe?
Bro, sasa ona vitu umeleta hapana.
Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa.
Ni wewe umefanya mzee, leta simu yangu.
Babe, kwa nini unanicheat?
Leta simu yangu.
Sasa bro, mimi unanishikia.
Nini sikupatii? Unanicheat? Kwa nini unanicheat?
Sasa ona vitu umeleta bro, anai.
Eh, unanicheat na mama, boss wako.
Unaniaibisha, ona watu tu.
Surely babe.
Ah.
Unanicheat na boss.
Si utulie basi, tutaongea tukifika kwa nyumba.
Unanicheat na boss. Unanicheat.
Unajua ni tena nikuache hapa mimi.
Ndio sometimes unakuja kwa nyumba umenuna, kuuliza umenuna nini?
Anakuja kwa nyumba amekasirika.
Hmm? Amekasirika.
Unaniharibia. Ah.
Babe, unanicheat kwa nini babe?
Wewe unaamini aje mtu kama huyu? Tumepatana hapa unamwamini vitu wewe kwanza wewe uache ujinga pia.
Unanicheat kwa nini babe? Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa.
Cheki wewe.
Kwa nini unanicheat babe?
Sasa kuuliza kwa ubaya.
Nampenda but unajua sometimes ni poa kuangalia side zote. Si ati ni mimi tu niko na makosa na nataka nimsikize tu yeye. Unaona? Eh, mi nimeamua tu venye ameamua.
So
Kama yeye anataka kuenda aniache, ni sawa.
ni sawa. Hello guys, welcome to Kitosmartketv. We say thank you and we appreciate. Masaa ni ya saa ngapi? Saa 8, saa 6 na madakika zinaendaenda, wakati ambapo tumekuja tumepata hii kapo kwa barabara. Unajua sometimes pia unakuja kulisten kwa watu wote, usikie what was the problem. Kuna watu wengine hawafanyi vitu labda kwa kupenda kwao, ama hawafanyi vitu sababu wanafanya, labda kuna circumstances. And before you continue watching, tuko na dawa tunauza, dawa ambapo ni za kienyeji. Hizi dawa, cha ni take good time niwaelezee, sina mbio. Hizi dawa tunapeanga kwa watu ambao wanakunywa pombe. So kama uko na mpendwa wako anakunywa pombe, mpendwa wako yani analewa lewa ovyo ovyo wa mnyota, yani ako na kiu ya pombe, tunapeanga kwa watu wa pombe, wanaacha pombe. Mtu akikunywa mara siku mbili tatu ataacha pombe. Ni wengi wamedhibitisha na wamesema dawa inafanya kazi. Kama nimekupea hiyo dawa, comment down here uniambie dawa ilifanya kazi. Most of them dawa imefanya kazi, na usicomment kama haukupewa dawa tafadhali. Comment kama ulipewa dawa. So the thing is here, tunapea mpendwa wako mwenye anakunywa pombe ataacha pombe. Tuko na dawa kwa wanawake kuosha uzazi huku chini. Tuko na dawa pia kwa wanawake kuosha mizipa za kama unanyesha unapata kuna unauma na tumbo, tunaosha. The same time tunatibu magonjwa za zinaa, magonjwa kama chancroid, gonorrhea, syphilis, kisonono, kaswende, hizo zote tunatibu. Kama mtu anatoa harufu, ulcers, hizo zote tunatibu kulingana na dawa za kienyeji, dawa za miti shamba. Sitaki kuongea sana, niko hapa, niko na ndugu yangu anaitwa Mr. Peter, na Peter is one of my client mwenye tumeweza kusanitize like 30, one hour ago, na amesema kuna viatu ziko hapa na pia kuna handbag pale. Nataka niulize tu Mr. Peter maswali mbili tatu. Ayu Mr. Peter.
Niko poa.
Peter, nikuuliza na si kwa ubaya, unielezee tu. How was it? Huyu mama mmekuwa mkiishi aje?
Venye tu unajua mambo ya nini ya nyumbani ni ngumu, sometimes mnaelewana, sometimes mnakosana. Eh, sasa kama huyu
Huyu shida ni nini? Niambie tu.
si kusema pia yeye ati hana makosa, pia yeye makosa ako nayo, ni venye niliamua kumsamehea juu nampenda. Pia mi nimemshika, si ati sijaimshika akinicheat akinicheat.
Umemshika mara kadhaa pia yeye na makosa.
Eh, nimemshika huyo boy nilikuwa nakwambia hapo anaitwa Jonte. Nimemsikia mara kadhaa wakiongea hivyo. Na nimemuuliza uliza ni nani, but venye mi huwa naona sijawashika wakinini, but venye huwa naona ni kama kuna kitu hata
So wewe pia unamshuku na Jonde ama umemshika na Jonde?
Namshuku but niko sure hiyo hiyo nao lazima ananicheat nao. Juu venye wanashinda wakiongea ongea,
Anakucheat. Na wewe kulianza aje ndo wewe ujipate na huyu boss wako? Nielezee tu venye kulikuwa bro.
sinajua ni mambo ya kazi.
Okay, nielezee kulikuwa aje. Nipigie tu story venye kulianza na mzoeana na boss. Kwa hiyo boma ulikuwa umefanya kazi muda upi?
Ah, nimefanya fanya huko miaka kama 3 hivi.
Miaka kama 3.
Eh.
So how did it start? Kulianza aje?
Ni ile tu tulipatana, like, nilikuwa nimeenda kutafuta job. Tukapatana na huyo madam na huku hizi side za Mirema. Hivyo nikiuliza ulizia kazi akaniona akaniambia ama naweza fanya. Juu mimi hakuna kazi siwezi fanya by the way. Si ndio akanichukua na akanipeleka huko kwake.
After tumefanya fanya madam nika hata nitakwambia aje.
Wewe niambie tu.
Nitakwambia tu juu wewe ni mwanaume kama
Mimi ni mwanaume bro, niambie.
But
Mama alikuwa approach aje?
Imekuwa mbaya.
Niambie tu bro, alikuwa approach aje?
Ile tu kawaida.
Kawaida aje bro?
Sasa shida ni kuambie tena naye uende utafute huyo na yeye uende.
Sasa bro, si ameenda ako wapi?
Hayuko, but unajua unaweza mtafuta.
Sasa mimi simjui. Mimi simtafuti sasa, nitamtafuta aje? Sina namba yake mimi hajanipea.
Ama muende hivyo hivyo tu mpatane.
Hapana, mimi siwezi patana na yeye. Kulikuwa aje bro? Nielezee tu. Huyu mama alikuweza aje? Kulikuwa aje?
Sasa unajua mimi ni mwanaume na hiyo ni na huyo mama ni mtu ako na do. Ni si ati ni mtu ana pesa. Wewe unaweza pewa pesa ukatae?
Huwezi kataa pesa.
Na saa hizo ni pesa natafuta. Nilienda huko kutafuta kazi nipate do.
So wewe uli invest kwa huyu mama ya wewe ulikuwa unafanya hii mambo, huyu mama akupee pesa.
Eh, mi nimeifanya juu ya do. Juu siwezi ifanya na like ati aje. Eh,
So ni wewe pesa ilikupeleka huko.
Mi ni do, ni pesa tu. Na si unaona pia mwanamke nilikuwa nimemweka poa.
Sasa
Nywele nimemtengeneza na mbaia hizi vitu mimi ndo nilimbaia zote. Na ni vitu mingi sana nimembaia kwa nyumba.
So bro, nikuulize, huyu mama mlikuwa mnalipana aje? Mlikuwa mnalipana kimechi ama after ama mlikuwa kwa uhusiano wa mapenzi? Unajua kuna ule mtu anakuitia tu mechi. Umenisikiza? Na kuna ule mtu mko kwa mahusiano kitu kama hiyo. Ama mshahara yako labda ilipandishwa.
Mimi nikienda huko nilikuwa naenda kazi. Sikuwa najua maana naenda ku like hivyo tuanze kudate. Sasa ati tuna date ni venye sijui ama ni like ananipenda mimi. Ananipenda hadi amekuwa akiniambia ama naweza hadi hama niende tukae na yeye.
Huyu mama sasa anataka uhame muishi na yeye.
Eh. Eh, sana nataka hadi leo nilikuwa niende leo usiku majioni.
Sasa uhame.
Si nihame, si niende.
Wewe tupatane.
Niende, Eh, tupatane.
So kumaanisha wewe bado mko na huyu mahusiano na huyu mama.
Leo na kesho. Eh, kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo.
Lakini mimi sana sana naifanya juu ya pesa. Si unaona nilikuwa na mpoa. Nilikuwa na yeye juu ashaenda.
Na sasa kazi ulipoteza aje?
Hmm?
Tuelezee tu venye kazi ulipoteza.
Sasa ile time nilianza kuingiza hii mambo ya nini, niona siwezi fanya kazi. Siwezi kuwa nakaa hapo sana sana.
Lakini mzee alijua, si ndio? Lakini
Mzee wake ni kama alijua juu sasa kama yeye alibeba vitu zangu akaweka hadi like nilisahau.
Wewe ulienda bedroom ya wenyewe ukasahau saa yako.
Vitu happen. Unajua tena mzee wake hayuko huko, hata hayuko Kenya.
Sasa mzee alijua aje? Ama kuna wakati mzee alikuja? Swali tu.
Eh.
Mzee alijua aje? Unajua bro, mzee alijua aje? Labda wewe tuelezee tu. Ama kuna wakati mzee alienda akakuja?
Sijawahi patwa. Hatujawahi patwa. Na hajai kuja nikiwa huko.
Na kulikuwa aje?
Sasa hapo kwa mzee wake venye alijua.
Ama labda wakiongea kwa video call akamuuliza hiyo kitu ni ya nani?
Niko sure hata venye aliona hiyo saa, kuna venye alimwambia yeye alimconvince hata hakushindania. Eh, ni mimi tu aliambia mzee amekuja na amepata nini yako niliacha.
Oh, so mzee alikuja akapata sasa kwa nyumba.
Eh,
So ndo kukakuwa venye kulikuwa.
Eh.
So bro, nataka tu unieleze wewe unapenda huyu demu ama umpendi? Ni swali tu basi. Sikuuliza kwa
Nampenda but unajua sometimes ni poa kuangalia side zote. Si ati ni mimi tu niko na makosa na nataka nimsikize tu yeye. Unaona? Eh, mi nimeamua tu venye ameamua. Kama yeye anataka kuenda aniache, ni sawa, lakini na niko sure ataenda na arudi.
Ni sawa.
Lakini anaweza rudi late juu mimi naweza hata nisha move on. Hakuna haja mshindake kwa nyumba mna fight, hakuna haja ya vita. Na venye saa hii ameona hivyo, najua ni ngumu bado a cool down.
Huyu madamu wako.
Eh.
Lakini bro anasema anakuomba mechi wewe umpe. Wewe una expect afanye nini?
Sasa simpe, unajua kuna ile hadi na saa hamwezi kuwa mnashinda kila time mechi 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 mechi.
Lakini wewe si unakulana huko na huyo mama.
Unaona?
Mimi nilimuuliza mara ngapi kwa wiki, ananiambia-
Hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa na hiyo pesa ndio inamuweka vizuri.
Si anasema yeye ndiye anakuweka sofa.
Ah.
So kumaanisha huyu mama wewe mko biashara.
Eh.
Mkimaliza hivyo anakusort.
Eh, ananipea kile ananipea.
Mkimaliza anakusort. Anakulipanga pesa ngapi?
Na si ati ni lazima bado.
Anakulipanga pesa ngapi?
Sometimes Unaweza ona anaweza nipatia hadi 10K, 20K hivyo.
mechi.
10K, 20K.
Eh, but huwa tunakaa before hadi tumeet.
Tuseme kwa mwezi mnaweza meet kama mara ngapi hivi kwa mwezi hivi? Per month au mara moja kwa mwezi.
Moja tu. Mara moja tu juu hatutakangi sana mambo yetu ya nini hivyo juu mzee wake anaweza enda akuje anipate, unaona?
Lakini sio ni mshahara tu ya mwezi tu. Sasa kuna watu wanafanya kazi hapa nje na hata hawapati hiyo 20 kwa mwezi, hawapati hiyo 10 kwa mwezi. Lakini imagine umeenda umekula mbungo na at the same time umelipwa.
Na siwezi mpigia simu nikiwa na shida akose kunisaidia. Wewe unaweza acha mtu kama huyo, si eti niache huyu.
Huyu mumezaa naye.
Sijazana eh. Sasa ingekuwa tumezaa na hiyo ni kitu kingine.
Sasa umechoose better ukule mbungo, ukule mbungo mahali unalipwa.
Beta pesa. Eh,
Si tu ukule mbungo mahali una provide.
kitu kama hiyo. Huyu hakuna kitu tunasaidiana naye, kitu tunasaidiana naye ni nini sasa?
Na bro, kama hakuna kitu mnasaidiana, mbona umeenda hapo kamnyang'anya viatu? Kuuliza pia sio vibaya.
Juu mimi ndo nilibuy. Na sasa kama hataki hiyo mama juu amenipata nikimcheat na mama, hizi nilibuy na pesa nilipewa na mama, hakuna haja akae nazo.
So na si ungemchorea tu bro, mwambie. Unajua kuna watu hapa nje wanakubali mtu akue na mama.
Hapana. Hata yeye sasa yeye akajua anaweza nijamia.
Ah ah.
Hajai mjua pia yeye.
Bro, unajua kuna wasichana wengine hapa nje wazuri sana. Acha nikwambie bro, kuna wasichana hapa nje, msichana anaweza kubali uko na yeye na ukuwe na mama. Umejua hivyo? Kuna wasichana hapa nje ukiwaelezea vizuri wanakubali. Ni kama tu kuna msichana hapa nje bro, unamkatia na unamwambia tu vizuri, mimi niko na bibi. Na anakukubali vizuri na hata leta shida. Bro, acha nikwambie kitu kimoja.
Sasa huyu kumwambia huyo na ni Mluya huyo ataanza mambo ya mapanga huko kwa nyumba.
Being open bro inasaidia. Walio ndio wanakuanga na mapanga.
Huyu sidhani anaweza itikia kitu kama hiyo.
Walio wanakuanga na mapanga.
He?
Bro, kuna mwanamke utamwambia hivyo na atakuelewa vizuri. Kuna mwanamke tu utamwambia, babe, mimi niko na huyu na lakini nataka tuishi hivi na hivi. Na utaona mkisumbana na huyo mwanamke. Unanipata bro?
Lakini pia hii mambo yote wewe ndio umekuja na but ni sawa, haina shida.
Bro, mimi nimekuja nayo aje? Mimi nimekuja nayo aje?
Nilikwambia tu.
Sasa tufanye aje?
Kama saa hii ungechukua hii simu yangu, tungekuwa tushafika soko na tukarudi kwa nyumba. Eh, hivyo ndo ingekuwa.
Sawa bro, mimi sina shida. Mimi nimejaribu tu kukuuliza nijue venye iko. So do you have anything labda unaweza mwambia huyo mwanamke, unaweza mwambia aje? Labda tumwambie kitu kwa kamera tukimalizia.
Sasa mwanamke huyu mwenye ameenda. Sasa hii siwezi mwambia kitu. Sasa hii maybe nimtafute akiwa Eh.
Ame relax.
Sasa hii hakuna venye naweza mwambia kitu anisikize.
Mwambie. Anasema tu kwa kamera, labda atapatana na hii video, yani kwa mfano tu apatane na video, unaweza mwambia aje?
Oh. Kama ataweza, kama atanivumilia na nisamehe, but ajue siwezi achana na mama.
Huwezi achana naye.
Yeye ndo ananipea do.
Nakupea do.
Kama saa hizi yuko job ana expect nikaange aje.
Aya, mama alikuwa anajua uko na bibi.
Hakuwa anajua, hata hajawahi jua.
Na sasa mama naye akutana na hii video na akuache. Swali tu. Akutana na hii video tu kwa pita pita zake. Labda ni fani wangu ama labda sijui nini na nini. Lakini kwa pita pita tu zake za mtandao chwa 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 akutana na hii video na aseme hakutaki, utafanyaje?
Sasa hapo utakuwa umenichomea kwanza, utakuwa umenichomea vibaya.
Mimi bro, wewe mwenyewe ndio unasema mimi nimekuchomea aje?
Utakuwa umenichomea. Juu saa dakika kaweza ingia apate video pia huyu mwingine na yeye apate. Lakini huyu hana shida, mwenye ako na shida ni huyu.
Huyo ana shida. Na sasa swali, hata hiyo sio hata hiyo sio tatizo.
Huyu mwenye ananipea, huyo ndo siwezi taka hata ajue.
Bwanake sasa. Bwanake aone hii video ukisema na anajua umekuwa kwa hiyo boma, si ni ukweli?
Eh, anajua.
Bwanake amejua umekuwa kwa hiyo boma. Aone hii video ukisema wewe huwezi acha huyo mama kwa sababu anatoboka anafanya aje? Do you think unaharibu ndoa na amewashuku already? Umeharibu ndoa ya wenyewe ama hujaharibu ndoa ya wenyewe? Sasa wewe tu.
Na hapo makosa si yangu.
Makosa ni ya nani?
Ni ya mama. Mi si mimi nilienda nikamsuka. Ni yeye alinisuka na ananitaka mimi. So yeye ndo atakuwa na shida, sio mimi.
So makosa sio yako.
Mimi makosa si yangu.
Makosa ni ya mama. So mama mwenyewe ajue
But itakuwa mbaya sana juu nitakuwa ni hivyo ndo itakuwa imeenda.
it will be the end of you bro. So kuna bro vitu zingine ukifanya, angalia the effect. Bro, tu unaweza jituma tu na ufanye kazi tu. Mimi najua ulifutwa kazi. Useme tu kutaka kukaa kwa kazi sababu kulikuwa hivi na hivi na vile. Wewe ulifutwa tu kazi. It is something that is understandable. Umenisikiza? Ungemwambia tu msichana wako, mwambie mimi iko hivi na hivi, na mimi kusema ukweli singeweza kukaa kwa hii ndoa. Mimi niko na mtu fulani, ama hata ungemruka. Mlikuwa mmekaa naye muda upi?
2 years.
2 years. Mmedate 1 year, mkachukua na hiyo 2 years mmekaa tu pamoja.
Tumekaa naye 2 years. Tulianza kudate kitambo tukiwa high school.
Also mmekaa naye kwa nyumba moja 2 years.
Tukaa kwa nyumba moja miaka 2. Hata hii ni tatu.
Lakini mlikuwa mna date before.
Eh. Ni mtu tulijuana kitambo.
Bro, bro, mimi sina lingine. Mimi naambianga tu mtu ukweli. Mimi sina lingine. Mimi nimejaribu kwa uwezo wangu labda nione utakuja kusema ukweli.
So umejaribu nini bro, na wewe ndo umefanya hiyo mambo yote.
Nimejaribu, bro, unajua mimi nimekwambia tu vizuri, kuna vitu zile mtu anasemanga na hizi vitu zinakuja zinaeleweka zote mara moja. Umenielewa? Without maybe ile kupingana ama kufanya aje, yani mtu anasemanga tu kitu
Sasa nitafanya nini na ashaenda?
ashaenda, si ndio?
Ameenda, nitafanya nini?
Niwekee tu pale hapo juu kama umeniletea niwekee hapo juu. Sasa hivyo ndio iko. So bro, mimi sina lingine. Nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Mimi sina lingine. Tumesema watu wanunue dawa. Watu waweze kununua dawa, dawa zitawasaidia. Jamu, lakini umejipima uko sawa?
Unajua sasa unanipea story na mimi nafikiria mambo zangu mingi kwanza.
Ah, umejipima uko sawa. Sasa hizo umemnyang'anya za nini kama uko na pesa hizi?
Hizi nitachoma.
Sasa unachoma kwa sababu ya hasira ama? Hizo umemnyang'anya za nini?
Si niende nichome.
Wewe tu uchome.
Eh.
Bro, mimi sina lingine. Kuna kitu ya kumaliza kwa kamera? Kuna kitu ya kumalizia? Sasa unarudi kwa nyumba ama unaenda kwa mama?
Sina maybe niseme mwingine.
Juu unasema ulikuwa lakini ya jioni, ulikuwa umeitwa mechi huko leo jioni.
Narudi kwa nyumba, kwa mama naenda mama, lazima niende, siwezi kosa kuenda. Hiyo ni pesa.
Sasa leo uko mechi.
Nikienda hivyo, nikirudi nitarudi mtu pesa.
So leo uko So leo uko mechi na uko pesa.
Na niko do, niko na pesa. So utaniambia aje nikose kuendea do na sasa hivi venye nimekaa udu.
Huyu mzaa alifurahi. Leo uko mechi na uko
Hey, pesa lazima niende.
mechi na uko pesa.
Hapana. Lakini huko ningeenda kuspend.
My people. My people, mimi sina lingine. Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, utatuambia wazo lako ni lipi.
Yeye akitaka hata nitafuta mimi sitamkosa.
Sijaifanya interview fupi kama hii, lakini leo imebidi niifanye. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wewe mwenyewe utatuambia huu msee unaweza muadvise aje. Wewe kama wewe ni advice, how can you advise this young man, this young boy? How can you advise him? Nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Bro, tupatane next time. Wewe tu kurelease uende, labda uende ufanye shughuli zako na pia mimi niende nifanye shughuli zangu.
Oh.
Tupatane next time, my true fan, my true people. Bye bye.